Bwana msanii Diamond Platnumz ameamua kufanya maamuzi yake hapa. Sijui kama utakubaliana nayo ama utazidi kusema kwamba Diamond Platnumz ameakanyaga. Bwana, hii ni kutokana na habari ambayo imekuwa ikitrendi sana pale mtandaoni ya kusema kwamba Zuchu anaonewa na Diamond Platnumz, wengine wakisema kwamba Zuchu anachezewa na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hana mpango wote wa kumuoa mwanadada huyu. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuwakomesha wambea hawa kwa kufanya kitendo fulani ambacho anataka hajakifanya, lakini anataka kwenda kukifanya hapa, ambacho kitawaacha wambea wote mdomo wazi, kamdomo kata waponza raundi hii, kitu ambacho Diamond Platnumz anakwenda kuifanya. Mambo yamekuwa ni mengi hapa mtandaoni, watu wakimuingilia Zuchu, anasema kwamba Zuchu ni kimada tu pale kwa Diamond Platnumz anachezewa tu, lakini ataachwa. Na wengine wakisema kwamba pale hana dada yoyote, ni mchepuko tu yule. Sababu kuna muda wakati kuna muda Diamond Platnumz aliweza kumuuliza Zuchu utanioa lini? Akamwambia, aliweza kumuuliza utanizalia? Zuchu akamuuliza utanioa lini? Sasa watu wengine wanasema Zuchu ni kama king'ang'a hivi, anang'ang'ania penzi tu awe pale kwa Diamond. So unajua ukishazaa na tajiri basi na wewe kuna share zako. Sasa watu wengi wanasema Zuchu ni king'ang'a tu, anang'ang'ania penzi. Mpaka Harmonize amewahi kumuita Zuchu kuwa ni king'ang'a wa mapenzi. King'ang'a hili jina lilitokana na Mange Kimambi, aliweza kuvurugana na Zuchu, na baada ya kuvurugana basi akaweza kumwambia kuwa Zuchu anapenda tu kung'ang'ania penzi, naye Zuchu akajibu tu sawa, mimi ni king'ang'a lakini nang'ang'ania pale ambapo mimi nang'ang'aniwa. Hivyo ndio Zuchu aliweza kuwajibu wale wote wanaomwambia yeye ni king'asti, anapenda tu kumng'ang'ania Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hamtoki. Japokuwa Mange Kimambi anazidi kumchafua huyu Zuchu kwa kusema kwamba Zuchu ni kama Zuchu ameweza kumshika mama mkwe na madawa, ndio maana haondoki mpaka sasa, sababu wengine wote wameondoka, lakini yeye ndo anaonekana pale kadumu. Ni kama Zuchu amemshika mama Dangote na madawa. Bwana, huyu Mange Kimambi huyu ni mwendawazimu kivyake. Sasa kitendo ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya ili kuwaziba midomo, bwana, nitazidi kuelezea, lakini kabla sijakuelezea ningependa uweze kusubscribe kwenye channel ya Umbea Media TV ndio ili tuweze kuendelea na story yetu hii. Inaweza kuwa unaangalia tu lakini bado hujasubscribe mtazamaji. Kama bado hujasubscribe, kiukweli unazidi kuniangusha. Unafaa kusubscribe ili tuweze kusonga wote, ama ili tuweze kwenda sawa. Unapofanya hivyo, alafu una like kiasi, una comment, ukisha comment una share kwa marafiki zako. Ukishafanya hivyo basi unakuwa wa kwanza kuzipata video tu pale ambapo mimi nataka, pale ambapo naachia video basi wewe utakuwa ni wa kwanza kuipata. Lakini mpaka usubscribe, ulike, ucomment, alafu share pia kwa rafiki zako ama ndugu na majamaa zako ambao wangependa kuzisikia habari motomoto kama hizi zinazotokana na channel hii ya Umbea Media TV. Bwana, twende nikupeleke kwenye hoja yenyewe ambayo Diamond Platnumz ameamua kulifanya jambo hili. Diamond Platnumz amesema ameamua kumuoa Zuchu kabla hii Ramadhani haijafika. Hii Ramadhani hii ya mwaka 2025 mtazamaji. Diamond Platnumz amesema anakwenda kumuoa Zuchu. Sasa sijui kama ni ukweli. Unajua Diamond Platnumz naye ameshazoelea, watu wanashamzoea, ana kiki nyingi, ana drama nyingi, mpaka kitu ambacho akikiongea inaweza kuwa ni cha ukweli, lakini watu wakaona kama hizi ni kiki, ni zile kiki tu, kiki za Diamond Platnumz. Sasa sijui kama Diamond Platnumz anachokimaanisha ni cha ukweli. Anasema kwamba anaenda kumuoa, lakini baada ya kuulizwa bibi harusi ni huyu ambaye tunamjua, ya, hapo huwa anaficha, anasema bibi harusi anaweza akawa huyo, na bibi harusi umekuwa ukimuona kila saa, kwa hivyo usishtuke ukimuona hiyo siku. Akiulizwa ni huyu ambaye tunamjua Zuchu, anasema wewe usijali tu, lakini hiyo siku ndio ambayo utaweza kumuona bibi harusi ni nani.
Sasa kiukweli Diamond Platnumz haeleweki hapa. Wengine wanakwambia bila D2 huwezi kumuelewa Diamond Platnumz, sababu kila anapoulizwa bibi harusi ni yupi, si useme ni Zuchu, anasema kabla Ramadhani nitafunga harusi, lakini bibi harusi mwenyewe hataki kumtaja ni yupi. Bwana huyu Diamond Platnumz kwa sasa yupo busy, hajaachia nyimbo wote, lakini yupo busy. So unajua sasa hivi wana shoot ile series ya inaitwaje ile Afrika nini? Iko na jina lake hivi kila utata kiasi. Young Famous African. Ndio anahiti kule, na kwenye ile anafanya vituko vyake pale, unaona kabisa wanakisiana na Fantana, lakini kila anapoulizwa hii ni vipi, ulisema upo na harusi, sasa mbona tunakuona na unakisiana na wanawake wengine? Lakini yeye anasema kwamba achaneni na Zuchu, msimtie mambo mengi mtoto watu akaondoka. Nachokifanya hichi ni movie tu naigiza tu, lakini usije kuwachukulia kwa ni maisha yangu serious. Hapa ni kwenye movie naigiza na watu waweze kupata furaha. Na wewe angalia bila ma feelings, utaweza kuburudika na utaweza kupata furaha. Lakini ukiangalia na ma feelings zako basi ndio ambao utaweza kufanya mtoto wa watu Zuchu aweze kuondoka WCB. Bwana huyo ni Diamond Platnumz akiwajibu wale wanaosema kuwa inakuwaje anakisiana na Fantana. Fantana ni demu fulani wa Ghana. Alikuwa akikisiana, akimkiss Diamond Platnumz kwenye movie yao wanashoot inajulikana kama vile Young Famous African. Ndio watu walikuwa wanauliza maswali na maswali, inakuwaje Diamond Platnumz unamkiss Fantana huku umetuambia tayari uko tayari kufunga harusi na Zuchu ambaye kwa sasa ni mke wako, lakini hujamtambulisha rasmi. Sijui hapa itakuwaje kwa Mama Dangote, sababu Mama Dangote anasema kwamba hataki Diamond aoe mwanamke, anataka Diamond Platnumz aoe mwanamke ambavyo ana vigezo ambavyo yeye amempatia, kama ajue anajua dini, awe ananiheshimu na awe anajua kuhudumia watoto vizuri, awe pia anajua kupika. Sasa hivi ndio vigezo vya Mama Dangote ili amshauri Diamond Platnumz aoe mwanamke kama huyo. Sasa sijui kama unakubaliana na Mama Dangote hapa, kama unakubaliana naye kwa vigezo vyake, basi zidi kunidondoshea comment kupitia comment section ya Umbea Media TV, ukapate kunikomentia pale kama unakubaliana na Mama Dangote, ama pia kama unamkatalia unaweza ukaniandikia pale, bwana ninamkatalia Mama Dangote.